Ni kitu gani kimemkumba Gigy Money? Ameweza kufuta posti zote kupitia akaunti yake ya Instagram, lakini kuna video ambayo inasambaa sasa hivi mtandaoni ambayo inamuonesha Gigy Money akiwa analia, anamwaga chozi kama lote, alafu ameandika naumia. Umeona eh? Sasa sijui ni mapenzi ama ni nini ambacho kinamsumbua Gigy Money, ambacho kinaweza kupelekea alie na kuweza kufuta posti zote za Instagram. Na unakumbuka the way ambavyo alikuwa anamshare jamaa yake yule Mnigeria, yani ilikuwa amempa hiyo thamani kubwa sana kwenye peji yake. Posti nyingi sana amekuwa akimwandikia maneno mbalimbali na nini kuonesha pengine jinsi gani ameshibana na huyu mpenzi wake na anaona kama jamaa anampenda vilivyo. And of course alikuwa na matumaini makubwa, maskini ya Mungu, pengine atakuolewa.
Yani kweli, na umesema kitu kimoja kwamba analia, lakini pengine watu wengine hawajui kwa nini analia, ni mapenzi au ni nini. Lakini kwa haraka haraka wataalamu wa mambo ya wanasema kabisa pengine kuna asilimia kubwa ni mapenzi, kwa sababu ukiangalia ameandika naumia, alafu kwa mbali kuna nyimbo inaimba ni wewe, unajua zile nyimbo ya mapenzi kabisa. So kabisa kuna ukweli au kuna asilimia kubwa hapa Gigy Money analia kwa sababu ya mapenzi. Na usikute labda mshikaji amemsaliti, amemtenda, angali bado Gigy Money anampenda. Tumeshuhudia watu wengi sana wakilia kwa sababu ya mapenzi, wakilia kwa sababu ya waume zao ambao wanawasaliti au wanawachiti kwenye ndoa na vitu kama hivyo. So mapenzi yamekuwa akiwaliza wengi sana, na kama alivyosema Chris hapa, Gigy Money amefuta posti zote Instagram. Unaona kabisa kwa jinsi gani wakati huu anapitia wakati mgumu sana. So kuna asilimia kubwa kabisa haya ni mapenzi ambayo pengine yanamtoa chozi Gigy Money. Mapenzi bwana, unaambiwa sio mchezo, hayana bouncer mzee baba, lazima ulie tu.
Sawa, sasa kama ni mapenzi kama tunavyodhani, inawezekana ikawa ndio ile trend ya wa Nigeria, kwa sababu nakumbuka Huda aliweza kuandika ujumbe kupitia Insta story yake kama siku kadhaa tu zimepita kuhusiana na wanawake ambao wameachwa nchini Kenya na wa Nigeria, na akaeleza kwamba wa Nigeria wamewaacha wajane hao nchini Kenya na wengi wamekuwa wakilia kwa sababu wengi waliamini pengine wataweza kuolewa, lakini mwisho wa siku haijawa hivyo. Na kwa alichokiandika Huda ni kwamba anasema kwamba wa Nigeria wengi ambao walikuja huku kutafuta wanawake walikuwa wanaangalia either mwanamke uwe na pesa, kama huna pesa basi uwe na umaarufu. Unajua zile, yani lazima uwe na kitu ambacho yeye kitamnufaisha na sio tu mapenzi, umeona? Na post ya Huda by the way niliangalia, iliweza kutrend mpaka kwenye blog za Nigeria. Waliweza kuichukua ile, unafahamu tena Huda ni maarufu. Kwa hiyo kitu kama akiandika lazima tu kitaenda viral, umeona eh? Na Huda alivyoandika ni kwamba anasema nilikuwa nikiwakanya wanawake wa Kenya kuhusiana na wanaume wa Nigeria. Wengi wakadhani pengine naonea wivu, unajua? Lakini mwisho wa siku wameanza kuja kujionea wenyewe taratibu, wa Nigeria wanawazalisha, mwisho wa siku wanawakimbia, umeona, wanatembea kwa sababu wanaona pengine ameshakipata kile anachokitaka. Mwisho wa siku anachukua 50 zake anaamsha. So sitakuwa surprised kama hiki ambacho anakililia Gigy hapa ni mapenzi, kwa maana kwamba kaachwa, unaona, kwa sababu sijui walikutana vipi na huyu Nigeria, ila nakumbuka kwenye moja ya interview anasema walikutana studio, jamaa sio yule na kufanya ngoma na nini, mwisho wa siku wakaanza hapo wakaelewana, maisha yakaendelea, mapenzi na nini, na unaona kabisa the way Gigy ambavyo alimuonesha mapenzi huyu jamaa. Unakumbuka Gigy alikuwa na Mojay, lakini mbali na kwamba Gigy alimpenda sana Mojay, ila hakuweza sana kumshare social media, unajua zile kuoneshana sana kama alivyofanya kwa huyu jamaa ambaye ni Mnigeria. So nobody knows man. Gigy kafuta posti zote Instagram, na kuna hiyo video ambayo inasambaa sasa hivi inaonekana akimwaga chozi kama lote.
Du, mtihani ushe.
Anyways, wana mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.